Nataka tuangalie kiutaalamu faida ambazo wanakwenda kunufaika Simba kwa usajili wa Nangu, Wilson Nangu, ambaye anakwenda kuunda safu ya ulinzi wakati wa Simba akiwa na Chamou, akiwa na Hamza na Rushine. Kwa hiyo hapa kutakuwa na wachezaji wanne ambao watakuwa wanapishana pishana katika majukumu ya ulinzi wa kati. Sasa kuna vitu ambavyo huyu kijana yuko navyo wengine hawana, yani utofauti wake ni mkubwa sana na wengine, kwa maana ya Nangu yeye ni risk taker, wachezaji ambao wanaweza kucheza katika hatari kubwa, presha kubwa, maamuzi ndani ya muda mfupi, eneo gumu na kwa haraka. Kuna utofauti yuko nao yeye dhidi ya Hamza, Chamou na Rushine. Hawa wapo kundi moja, uchezaji wao unafanana, ila Nangu yuko tofauti sana. Ingawa Rushine hapa kidogo naye ni risk taker, anaweza kutumika kama mbadala, lakini kwa asilimia kubwa Nangu ni moja kwa moja ni mchezaji ambaye ni risk taker. Kwa maana hiyo mimi hapa nitaondoka na Nangu na Rushine, nitaondoa Hamza na Chamou katika hii timu yangu naizungumzia hapa. Maana risk taker ni mtu ambaye anaweza kujitoa maeneo magumu wakati finyu kunusuru safu ya ulinzi, kitu ambacho moja kwa moja hii credit inakwenda kwa Nangu. Yeye anaweza kuifanya katika mazingira magumu kabisa, akaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa na faida kwa timu, kwa maana ya ushapu wake kuwafikia maeneo mengi. Hicho ni kitu ambacho kinamtofautisha na watu wengine. Alikuwa anafanya hivyo pia Henock Inonga Baka. Sasa umuhimu wa kuwa na mchezaji kama huyu ni nini kwenye timu? Kwanza asubiri tatizo liwe kubwa. Mfano, tuweke mfano hapa. Boka ameanzisha shambulizi kwa Kouma, Kouma amepiga pasi kwa Doumbia. Obvious Kagoma atasogea hapa. Kagoma atasogea hapa kwa sababu anajua kuna Boyeli huku, kuna Pacome. Kabla ya hawa hawajampa option nyingi Ecua, kwa maana atakuwa na option ya kupiga pasi kwa Pacome, kwa atachofanya Kagoma ni kuhakikisha yeye binafsi anakwenda kutoa pressure kwa Ecua. Ecua nafasi yake iwe ya kwenda mbele tu, umeelewa? Atakuwa nafasi ya kwenda mbele tu, ambako huku mbele sasa Ecua akiwa anaenda atakutana na Nabi. Nabi atakuwepo hapa kwa ajili ya kumlinda. Hasa inaweza katokea 1v1, Ecua akapita. Mtindo wa uchezaji wa Rushine, Hamza na Chamou wanaweza kusubiri uamuzi wake wa mwisho, atafanya nini? Ataka tena kupita ama atataka kupiga pasi kwa Boyeli ama atataka kupiga pasi ndefu kwa Pacome. Ndo type ya uchezaji. Sasa utofauti wa hapa wa Nangu na wengine ndo unaonekana hapa. Ecua akishafanikiwa kupita, huyu Nangu hatosubiri, kitendo cha kumpita tu huyo, hatosubiri uamuzi mwingine. Wakati huo tayari kina Kagoma watakuwa wanajua, wanabidi wakave nafasi, kina Kante, Rushine atakuwa wa mwisho hapa. Kwa hiyo watakuwa wanajaribu kuangaliana kwamba nani anakaba Pacome, Kapombe naye atakuwepo, lakini Nangu ni mchezaji ambao kama Ecua akifanikiwa kumpita yeye hatosubiri, ataongeza pressure kubwa sana kwa Ecua. Pale pale Nangu ataenda kufanya tukio la kuwini mpira. Hiyo ni faida ya kwanza, wasubiri tatizo liwe kubwa sana au marisk taker, ndio Nangu ambacho anaweza kukiofa katika timu ya Simba. Lakini kitu cha pili, matendo yake mengi huzaa counter attack. Kwa hiyo baada ya mfano shambulizi lingine, Yanga amepitia kati kwa Doumbia, obvious Boyeli hapa anashuka, Kante anaweza na Kagoma kwenda kubeti na Doumbia. Doumbia anasikiliza sana, anaweza kama amewapita. Nangu hatorudi nyuma, ataenda ili eneo, ataenda kumaliza kazi.
Ni mtu ambaye anapenda kuriski. Kuna uhatari lakini kuna faida yake. Kwa hiyo kwa sababu Dumbia amefanya kazi kubwa sana hapa Dumbia ya kubeto na watu wawili watatu. Nangu ana skills za kujua kwamba obvious kuna hali fulani ambayo inaweza kumshawishi kujaribu kufanya dribbling nyingine kuliko kupiga pasi, ama wakati huo kidogo atakuwa ametumia energy kubwa. Kwa hiyo ni fursa kwake kwenda hapa, kwenda kuclear mpira. Akiupata hapa, kumbuka wakati Dumbia anakuja, obvious Pacome atazidi kuingia ndani, Mwenda mwenyewe atasogea, Koma atakuwa amesogea hadi hapa, Ecua atakuwa ameingia huku, Boka amesogea, kwa sababu si anakwenda anashambulia na ashabiti watu wawili watatu. Kwa hiyo endapo Nangu sasa atafanikiwa kuwini huu mpira, tayari anaweza kutengeneza shambulizi la hatari. Ndio faida ya watu hawa, akaweza kupiga pasi. Si mzuri kupiga pasi za muono, hatuwezi kudanganya, lakini anaweza kupiga pasi. Anaweza kupiga pasi haraka kwa Kante, akapiga kwa Kagoma, ama atakuwepo mtu yote wa hapa, kama ni Maema, Mawa, na baada ya hapa hawa wanaweza kutengeneza shambulizi, kwa sababu baada ya kupoka mpira obvious kasi inaanza, watu wenye speed kama Mpanzu wataanza kuzishambulia haya maeneo. Kwa hiyo haya maeneo yatakuwa yako wazi. Kwa hiyo wanasaidia sana kwenye kuanzisha counter attack.